Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady.
Yep.
Ya ameweza kuchukua bwana ule ujumbe wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuposti hapa katika akaunti yake ya Instagram. Ameposti picha tatu. Picha moja ni ya Netflix ile reality show yao, picha ya pili ni ya kwake pamoja na watoto wake Tiffah na Nillan, lakini ya tatu ni yeye Zari Boss Lady, Nillan na Tiffah wakiwa na fly kweli kweli, wapo mle ndani kwa nani, kwa Zari Boss Lady, au sio?
Okay. Yes.
Na hizi nguo pia sasa ameigiza nazo pia hizi
Mimi nahisi hata hiyo pia hiyo hayo ambao unaziona hizo ni mwendelezo.
ni part moja wapo. Sasa Diamond akaja akasema kwamba hongera bwana kwa Netflix number one reality show in the world now. Akaja akasema young famous and African Netflix 31st boy for the EP for boy, alafu hashtag 4. Hizo zote ni hashtag jamani. So wamechukua Team Zari Boss Lady wamechukua hiyo picha alafu na kuja na kusema kwamba good morning. Hata mwenyewe nilijua tu lazima atapost. Wataripo yani hawezi kuacha wewe.
Hawezi akaacha.
So anakuja kusema kwamba good morning from America. Ila kuna watu wana gundu nyie. Yani hawa. Na Hamisa
Ni Hamisa na kazi sana. Hamisa. Yaani Hamisa kwa jinsi wanavyomsema hivi, kwanza wanampenda, pili wanapenda update zake, afanye kitu chochote kwa maana yake wanajua yuko Marekani, wanamfuatilia sana.
wanapenda kumfuatilia. Alafu anamfuatilia sana.
Halafu kupitia tu nyie ambao mnakuwa mnamuongea, atakuja apate maisha mazuri sana. Kwa sababu kumdharau mtu katika maisha na kumchukulia poa, Mwenyezi Mungu pia huwa anakuja kumnyanyua yule mtu ili kuweza kuaibisha nyie. Kwa hiyo maana yake usimchukulie mtu poa. Hamisa kesho na kesho kutwa akaja kuwa mtu mkubwa sana.
Wewe unaongea kwa uchungu bana.
Unashangaa hata anakuja kuteuliwa kwa hata mkuu wa wilaya. Utakuwa mkuu wa wilaya wakaliwa huko. Kwa hiyo mnasema jamani, mkoa wa mchongo tu, michongo tu, wizi mtupu, nini wizi mtupu, ndio kashapita hivyo. Kashapitishwa na serikali kuwa mkuu wetu wa wilaya.
Kweli.
Swala la muda tu jamani.
Okay. Huyu hapa akaja akasema, anaendelea kwa kusema kwamba good morning from America, ila kuna watu wana gundu nyie, na hapo analipa watu wa mposti ili aendelee kutrendi, lakini wapi?
Kama amelipa hela.
Amelipa hela watu wa mposti ili atrendi.
Kina Mwijaku wanaoposti, kuna page zingine ambazo zimemposti Hamisa, amewapa hela.
Amewapa hela. Anasema kwamba na huko anakuzurura mitaani hakuna hata anayegeuka kuangalia godoro lake lisilotingishika.
Kwani yaani wanamfuatilia sana video zake, wanaziona, wanaangalia, wanafanyeje nini.
Wanamfuatilia.
Jamani.
Mbona Hamisa yuko mtaani?
Yuko kona zulula, si nini nini. Jamani, ya nini yote hayo? Mnateseka bure, mnajiumiza bure, kufuatilia mtu ambao unajua kwa nafasi yake tu kawazidi hawa watu ambao wanamuongea. Yeye mwenyewe yeye hajawahi kumuongelea bosi wenu vibaya, namwacha tu mtoto wa watu.
Sasa anasema kwamba wanazurura mitaani au na watu hawageuki hata hakuna anayegeuka kuangalia godoro lake lisilotikishika. Anasema ila Shem Diamond Platnumz ni kiboko, ana promote kweli kweli Young Famous and African, huku ameweka mafua yake na 31st boy. Jamani nawapenda hawa hadi naumwa. Anasema family comes first. Anasema kama nawaona viswaswadu kwamba kama nawaona viswaswadu wangu huko wanavyoteseka. Anasema Zuchu mdogo wangu jipange kisaikolojia. Anasema Zari hana show ndogo, siku anadondoka Dar es Salaam na watoto, itabidi utafute safari ya ghafla kama barozi wa mikorogo alivyofanyaga.
Hamisa alipokujaga Zari, Hamisa akaenda Nigeria. Kwa hiyo anakuambia akishuka jitahidi utafute safari ya ghafla, uondoke.
Maana Zari anaga show ndogo.
Sawa. Timu Zari najikubali sana.
Au Zari ndo anaweza akafika sasa Diamond akamwambia bana afikia tu hotelini, hao watoto wangeniachia hapa.
Fikia hotelini, niachia tu watoto. Tutajua unaenda wapi. Si mkuja kwa masuala ya soft care. Yeah, endelea sasa na mtoto yako. Niachia tu watoto wangu.
Bodyguard unipi?
Atafuta kodi kwako huko ma security and guidance huko mtaani, ukienda kule kwenye ofisi yao utakupa.
Kwa hiyo mimi sihusiki kwa chochote.
Unaweza kutegemea kitu fulani alafu kisitokee.
Kwamba ile mbona nikubali Baba T? Yaani nikifika na shughuli zake zote anaziacha anamshia kwangu. Kwa hiyo yuko busy sasa, tuko tunamalizia challenge kwanza sisi hapa TikTok na wiki mbili hizi, kwa hiyo
Na Zuchu. Au unakuwa sableni huko unasikia huko watu ni makori.
wanacheza tu. Lakini we baba, lakini we Mondi wewe si anamuita Nasibu mume wangu. Mpaka jasho anza kutoka, jasho nyembamba, changanyikiwa kabisa, kichwa kizunguzungu.
Huyu hapa pia naye ameona bwana kwamba Diamond kiposti Young and Africans na fua.
Anatupia tu fuata wake. Ya lazima for the EP. Lazima endelee kama kawaida. Ndio muda wake huu.
Alafu asa kwamba happy Tuesday you all. Asa kwamba 31st boy. Amenichekesha sana hiyo kitu. Akaja akasema kwamba be nice please. Kwa sasa kwamba the hashtag says I'm just 31st boys. Sasa kwamba kizungu kigumu sana besti kwa huku Tanzania. Kwa inabidi tu tuzoee. Sasa kwamba yewowo. Mwingine anasema kwamba anasemaje, Diamond kajiposti na huyo Zuu wake kaona trending kabidi ajirudishe tu kwenye Netflix.
Kama kafanya kujipostisha tu nyimbo na nini na Zuchu, lakini namuona hatrend, haongelewi.
Jamani sio sisi.
Kwa kila anapopost anataka trend eti. Unakuta pia unajua hao mastaa huenda washajiwekea kwamba yani mimi nikipost kitu lazima kiende viral. Mimi yani mimi chochote ninachoposti lazima wakikubali watu. Kwa sababu wakikubali maana yake hapo anajisikia vibaya. Anaona haya.
Nice. Haya bwana. Kwamba Diamond kajiposti na uto tu Zuchu twake. Haoni bora nirudi kwa Zari Boss Lady. Hapa mwingine akaja akasema kwamba eti atatafuta safari ya ghafla. Du, umenichekesha sana ise. Huyu hapa mwingine akaja akasema ndo kwamba Zuu ndo ushuzi gani? Wamepoa kama mkojo wa punda, lazima arudi kwa mama na mama minyota.
Washaona mkojo wa punda?
Yani
Yaani misemo.
eti wamepoa kama mkojo wa punda.
Maana yake kutosha ushika, punda ameweza kujua kaushika, umepoa baridi. Inaonekana hivyo. Watu wanajua, watu wanajaribu mambo mengi sana. Kwa waganga wanaagiza mkojo.
Mkojo wa punda.
Tete mkojo wa punda. Yaani unapoweza tu kukojoa, ulete na kuleta. Chukua huo.
Unataka kumkamate Zari eh? Leta mkojo wa punda. Au mwingine akaja akasema kwamba Zuu kiki hakuna kapoa.
Zuchu.
Sasa kwamba ataitolea wapi kuku wa kienyeji yule.
Hana kiki mjeni. Hivyo kuku wa kienyeji ndo anamiliki sasa hivi kijana Dangote.
Alafu kumbe hawampendi Zuchu.
Hawampendi Zuchu. Unafikiri kuna mwanamke yote ambaye akaingia kwenye mikono ya Mondi? Yaani wewe unataka wenyewe Mondi abaki kwa single, alafu Mondi anaenda kwa Zari, Mondi awe anajilizaliza, yaani aonekane kwamba ameshakupiga kitu kizito Zari, lakini asiwe akiwa na mtu yeyote wanatengeneza naye uhasama.
La.